Hello guys, hello everyone. Guys, ile kazi yenye iko kwa hii msitu si kazi rahisi na si mchezo iko hapo. Ni kazi na kazi ya mtu mwenye amejitolea. Hebu jaribu kuangalia venye huyu Charles the KDF anakimbizana na hao magaidi huko. Uniambie ni nani ama kama Njagi angewezana na hiyo kazi kama sio huyu Charles. Guys, mambo ingine inatakikananga ama inahitajingi a trained and a serious person, sababu Charles is trained, he is serious and at the same time he loves his work. Charles anapenda kazi yake, sababu yo guys, kudeal na hao magaidi si rahisi. Guys, venye hao watu wanavieka hii kichaka si rahisi. Inahitaji a person mwenye anapenda what he is doing. And I am happy nikiona venye wanafanya hiyo kazi. Guys, nasikia nikirudi moyo kila siku na nikijua ati mwenye anatafutwa atapatikana. Mi kwanza sijui hata kama Chambe na Elvis wapatikane, then huyo jamaa aachwe huru kama hajapatikana. I can't be free. Yani siwezi kuwa na amani. Sababu kitu ya kwanza tunataka huyo jamaa apatikane, the Korea ama anaitwa nani, apatikane na huyo OCS mwenye ni mkubwa wao, mwenye ako na hiki kikundi apatikane. Sababu hata kama Senior Dave wataweza kupata Chambe, wapate Elvo, wapate Grace, lakini au magaidi bado waachwe kwa hicho kichaka, au watu wataendea Senior Dave, au watu hawataenda kusumbua the KDF, hawataenda kusumbua Njagi, wataenda kusumbua Senior Dave. So I hope Chambe na Elvo hata kama watapatikana, pia huyo jamaa huyo mkubwa wao aweze kupatikana, pia huyo OCS aweze kujulikana. That is my prayer. Senior Dave, something else na tutakuambia sababu pia mafansi naona wanakuambia in such kind of a mission, acha kuvaa nguo bright, sababu hiyo nguo bright inaweza kuonyesha hata kama kuna gaidi ilikuwa imejificha mahali, venye tu mnaenda hivyo, hiyo nguo inawadirect mnafanya nini. Hiyo nguo inamuonyesha yule ni mtu anakuja. So hizo nguo bright si nguo za kwenda mission. Kwanza like now mnaifanya usiku, si wakati wa kuvaa bright clothes, ni wakati wa kuwa nyote mmevaa black, yani ni giza giza, twende nalo. Sijui kama mmekuja kurealize KDF Charles akilala mahali anajificha aonekani, not unless aamke tena uone ndiye huyo. Lakini Senior Dave hata ulale flat, mtu anaona ndiye yule Senior Dave. So Senior Dave, angalia hiyo side, hiyo nayo una fail, hiyo nayo mtihani una fail kabisa. At least jaribu kuvaa nguo black ndio usionekane, sababu pia ukiangalia hao watu wote wako na bunduki, they are covering you, na because you are being covered, pia unahitaji you cover yourself. Vaa nguo black, vaa dull clothes ndio usiweze kuonyesha wale magaidi mahali mpo. Hii nini si rahisi, hii si rahisi. Hii ni mission and a half. Mimi sijawahi ona mission kama hii, sijawahi ona mission kama hii guys, nimeiona saa hii. Yaani inakaa ni kama vile jeshi imemwagwa kwa kichaka, wako kwa vita. Lakini nikijaribu kuimagine ni Senior Dave, I congratulate Senior Dave 10 times. And I love the way Senior Dave anafuatilianga kitu mpaka anakipata. Anafuatilianga mtu mpaka ana make sure amefika tamati wa hiyo kitu. Sababu kuna watu wengine wangeiachilia, wangeona hii imekuwa ngumu, waachilie tu pale Grace wakati alipochotwa, wangeiachilia hapo, lakini Senior Dave amekanyangana na hii kitu. That why tunamuona akitesekea kwa msitu, lakini the only thing that we can do guys, it is to pray for them, pray for this team. Hawa wanahitaji tu maombi, sio kitu wingine, na Mungu na yeye akuwe pamoja na wao, awafiche wasionekane, awafiche wasionwe na hao maadui mpaka wakamilishe hii mission, na tuna hope that Chambe watapatikana.
And guys, hawa magaidi wenye wanashikwa, imagine sioni maana yao ya kuishi. Sababu hawa watu watapelekwa jela within 2 months, 3 months, wameachiliwa, wamerudi tena kule kufanya ile ile uhalifu. Kwanza sasa wataifanya kwa bidii wakijua kuwa wameachiliwa kule na wakijua kuna mwenye anawatetea. Mi sioni maana ya hawa watu kuishi. Ni tayazi wachomwe, waishe, waende, wasahaulike. Hawa wanahitaji petroli na tires wawashwe moto, sio ati kuachwa huru. So guys, tuzidi kuomba, tuwaombee tusichoke. Wakikimbia kimbia huko na sisi tunawafuata kwa maombi, tunaambia Mungu, God protect these people. God protect these people. That is the only thing we can do, guys. Anyway guys, nawapenda sana tena zaidi. Thank you so much. Let us meet to the next video.